Siku ya leo wabunge kutoka mabunge mbalimbali kwa hapa barani Afrika tumekusanyika hapa Tanzania kwa ajili ya kujifunza mambo mawili makubwa. Jambo moja ni kuhusu bunge mtandao, lakini jambo la pili ni kuhusu mapinduzi kwenye eneo la kilimo. Sasa kwenye eneo la bunge mtandao, nyinyi wote mnakumbuka tulipata changamoto mwaka 2020, 2021 na changamoto hizo zinaendelea za ugonjwa wa Uviko 19, na madhara yake ni makubwa sana na yamepelekea mabunge mengine kushindwa kufanya kazi kwa sababu hayajaweza kwenda kwenye bunge mtandao. Kwa upande wa Tanzania tulianza hizi juhudi 2019 za kuhama kutoka kwenye matumizi ya karatasi, lakini bunge lile la kawaida, na tukaenda kwenye bunge mtandao, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi kazi zinaweza kufanywa kwa mbunge bila kutumia karatasi, lakini pia bila mbunge kuwepo pale bungeni kwenye kile chumba cha bunge, kwa sababu vyumba vya pale bungeni vyote vimewekewa miundombinu mizuri, kwa maana ya mbunge anaweza akawa ukumbi wa Msekwa, anaweza akawa kumbi zingine, lakini akaweza kufuatilia mjadala na yeye akashiriki kwenye mjadala. Kwa hiyo leo pamoja na hayo machache niliyoyasema kama mifano, lakini hii semina ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo waheshimiwa wabunge kutoka mabunge yote ya Afrika ili waweze kwenda kushauri kwenye nchi zao, na pia hata sisi Watanzania tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzetu, kwa sababu tulipofika hatujafika mwisho. Tunatamani tuendelee kuboresha hapa na pale ili mambo yaendelee kuwa mazuri, lakini ziko faida nyingi za kuwa na bunge mtandao, kwa sababu uko wakati ambao wananchi wanataka taarifa fulani, ama kiongozi fulani anataka taarifa fulani, au mtafiti fulani anataka taarifa fulani, na kwa hivyo lazima asafiri kwenda kutafuta hizo taarifa. Kwa mfano hapa Tanzania asafiri aende Dodoma, lakini kukiwa na bunge mtandao ambayo imekamilika, maana yake taarifa zote anaweza kuzipata kiganjani kwake kutumia simu, kutumia vishikwambi na mambo kama hayo. Kwa hiyo semina hii katika mambo ambayo yatazungumzwa sana, hilo ni mojawapo la kujitahidi mabunge yetu Afrika yahame yaende kwenye bunge mtandao ili kuwapa nafasi ya wananchi kulielewa bunge lao kila mahali, lakini pia kupata fursa, kwa sababu bunge mtandao linaleta uwazi zaidi, linaleta uwajibikaji zaidi. Kwa hivyo wananchi watajua wabunge wao namna wanavyowajibika kwenye hoja mbalimbali, lakini pia watajua bunge lao linafanya maamuzi gani kwa ajili ya kuhakikisha nchi inasonga mbele, nchi inapata maendeleo, ni ushauri gani ambao wabunge wanatoa kwa serikali ili wananchi hoja zao ziweze kufanyiwa kazi, lakini pia namna ambavyo bunge linaisimamia serikali kama ambavyo katiba yetu inatutaka, na pia utungaji wa sheria, sheria zinazotungwa na bunge zinakuwa na uwazi zaidi na wananchi wanaweza kushiriki kwa namna mbalimbali, badala tu ya mwananchi kuja kutoa mawazo yake Dodoma atakapoitwa na kamati husika ya bunge, lakini anaweza sasa akatoa mawazo yake kutoka huko aliko kwa kuwa na bunge mtandao. Lakini jambo la pili ambalo leo katika hizi siku mbili tatu za semina wabunge hawa watapata nafasi ya kujifunza, watajifunza pia kuhusu mapinduzi ya kilimo. Sasa kwenye hili la mapinduzi ya kilimo, ninyi wote mnafahamu asilimia 60 ya ardhi yenye rutuba inayofaa kwa ajili ya kilimo iko Afrika. Na hapa wabunge mbalimbali kutoka mabunge ya Afrika wamekusanyika ili waweze kujadili jambo hili, kwamba pamoja na kwamba Afrika tuna ardhi kubwa zaidi, tuna eneo kubwa zaidi, tuna ardhi yenye rutuba inayoweza kutumika kwa kilimo cha mazao ya aina mbalimbali ya biashara, lakini pia ya chakula, bado tuna changamoto ya chakula na kuna maeneo mengine ambayo inabidi tuagize chakula kutoka nje ya bara la Afrika kabisa. Kwa hiyo mazingira kama hayo, wabunge wakishawezeshwa sasa, kwa maana ya watakuwa wamejengewa uwezo, wataweza sasa kujua namna ambavyo wanaweza kuzishauri serikali zao ili bara letu la Afrika, sio Tanzania peke yake, tuweze kuwa mazingira ambayo tunajitosheleza kwa chakula, lakini tunaweza kufanya biashara ya chakula kwa sababu sisi ndio wenye eneo kubwa zaidi ambalo linaweza kulimwa. Kwa hiyo mambo mengi yatasisitizwa kwenye haya maeneo mawili, kwa maana ya bunge mtandao na mapinduzi ya kilimo, na watazungumza mambo mengi hapa, na naamini watatoa ushauri pia, na ule ushauri watakaporudi nao huku kwenye mabunge yao pamoja na bunge la Tanzania, tutaweza kuchukua sasa hatua mbalimbali kwenye hili eneo la kilimo. Na kipekee kabisa nyinyi mnafahamu, nafikiri tutapata taarifa nyingi zaidi kwenye hili bunge linaloanza tarehe 5. Kwa nchi yetu ya Tanzania tulipata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais alipoenda Dubai kwenye Dubai Expo nchi yetu imepata fursa ya kuingia mikataba mingi sana.
Na mingi inahusu kilimo. Na tukisema mikataba mingi inahusu kilimo, tunasubiri tusikie bajeti ya kilimo itasema ni fedha ngapi safari hii zimetengwa kwa ajili ya kilimo. Na tunaamini katika ile mikataba ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumza na viongozi mbalimbali huko na sisi kupata fursa ya kuingia hiyo mikataba, tunaamini inaenda kuleta mapinduzi. Na kwa hivyo wabunge hawa ambao watakuwa wamewezeshwa kwenye semina hii wataweza kuleta mchango mkubwa sana. Wakati serikali inaleta hayo mabadiliko ya hilo eneo la kilimo, basi na wao wataweza kuonesha namna ambavyo semina hii imewasaidia katika mjadala wa mapinduzi kwenye eneo la kilimo, basi namna ambavyo zile fedha zinaweza kutumika vizuri zaidi ili nchi yetu ipige hatua kwenye maendeleo ya kilimo na pengine iwe inapeleka sasa chakula kwenye nchi nyingine jirani pamoja na Kenya. Asanteni sana.
Wycliffe Makamba ni mbunge wa viti maalum natokea Shinyanga, lakini pia ni mjumbe wa wabunge wanaowakilisha Bunge la Jumuiya ya Madola. Leo tumekutana hapa Dar es Salaam kwa siku mbili kwa ajili ya kuwa na mjadala wa kina kuhusiana na mambo makubwa mawili. La kwanza, namna gani tunaweza kufanya mabunge ya Afrika yaweze kuingia katika bunge mtandao. Na tunajadili hilo kwa sababu dunia inakwenda kwenye mtandao, dunia iko digital. Tumeona hata kipindi cha pandemic cha corona, mabunge mengi yalishindwa kufanya kazi kwa sababu walishindwa kukutana, tulishindwa kukutana. Bahati nzuri Tanzania tulikuwa tumeshaingia kwenye bunge digital, ilitusaidia tukusimama shughuli za kibunge. Kwa hiyo leo tutakapokuwa tunaenda kwenye huo mjadala, ni mengi tutajadili, naamini. Mimi ya kwangu ambao natamani bunge liwe kwenye mtandao ili kuwe kuna uwazi na uwajibikaji kama alivyosema Mheshimiwa Spika. Hiyo mosi. Lakini pili, natamani sana bunge liwe sehemu salama kwa watu wote kuweza, mtandao iwe sehemu salama kwa watu wote kuweza kufanya kazi. Tunaona leo kuna uvunjaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Viongozi wengi hasa young politicians wanakata tamaa kuingia kwenye mitandao, kufanya kazi kwenye mitandao kwa sababu ya udhalilishaji mkubwa unaofanyika. Kwa hiyo naamini baada ya mjadala huu wa siku mbili tutatoka na jambo kubwa sana ambalo litatusaidia kuweza kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa mabunge ya Afrika katika mitandao. Hiyo mosi. Lakini pili, tumeona leo wataalamu wetu wanatuambia kwamba Afrika ina ardhi kubwa sana. Wamesema milioni 600 acres hazijalimwa, hazijafanywa kazi. Tunawezaje kufanya nini ili tuweze kuongeza uzalishaji au tija ya kilimo? Ni kazi yetu sisi wabunge kushauri, ni kazi yetu sisi wabunge kuongeza bajeti kwenye Wizara ya Kilimo ili tuweze kuzalisha kilimo chenye tija ambacho kitailisha Afrika. Kwa hiyo hiyo ni mijadala mikubwa miwili ambayo tunayo kwa siku mbili hizi hapa Dar es Salaam, na ninaamini itatusaidia sisi kwenye kujenga hoja na kutupa umahiri katika kushauri serikali tuweze kufikia malengo yetu.
Sasa kwenye matumizi ya kimtandao tumeona mara nyingi sana mitandao inakuwa na hasi nyingi sana kuliko chanya. Nyinyi mnavyoona itakuwa italeta impact ya positive?
Wanasema information is power. Na kwa sisi ambao tumefanya kazi za engagement za watu, nasema mtu hapa anayekupinga dawa yake ni kumpa taarifa zaidi. Anayekupinga kwenye mambo unayofanya au kazi unazofanya ni kumpa taarifa zaidi juu ya zile kazi unazofanya. Kwa hiyo quitting is not an option. Lazima tuende kwenye mtandao, lazima tuwape watu taarifa, na mwisho wa siku kwenye ukweli uongo utajitenga. Kwa hiyo faida itaonekana kama taarifa sahihi kwa wakati sahihi zitawafikia watu sahihi. Na tunapokwenda kwenye bunge mtandao, kazi zote za wabunge, kila mbunge anafanya nini, anachangia nini, anashauri nini serikali, zitaonekana kwa watu. Mtu aliyoko kule Shinyanga vijijini nakotoka mimi ana uwezo wa kupata taarifa ya mimi mbunge wake bungeni ninamwakilisha vipi na ninajengaje hoja kwa ajili ya kuishauri serikali. Mwisho wa siku, information is power.
Naitwa Justina Rahi, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niliyetoka mkoa wa Manyara. Tuko hapa kwenye bunge hili la CPR kwa ajili ya semina ya kutujengea uwezo ili tutakavyorudi kwenye mabunge yetu tukaishauri serikali kwanza kuhusu bunge mtandao, jinsi ambavyo bunge linaweza likafanya kazi hata bila kuwepo katika kumbi hizi za bunge, na faida zake ni nyingi, na tumeona athari kipindi cha uviko 19 kwamba bunge zingine ukiacha la Tanzania, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliendelea na vikao vya bunge, lakini katika mabunge ya Afrika kuna wengine walishindwa kuendelea na vikao hivi kwa sababu ya ile athari ya ugonjwa wa COVID-19. Sasa kwa kutumia bunge mtandao, popote pale unaweza ukashiriki kujadili vikao vya bunge Wabunge na hata wasio wabunge. Kwa hiyo tuko hapa kujengea uwezo namna gani sasa tutabadilisha utaratibu wa bunge kuwa kwenye bunge mtandao. Lakini na jambo lingine ni hili la kujadili mapinduzi katika kilimo hasa kwa Waafrika, kwamba ni namna gani kilimo sasa iweze kuisaidia nchi za Afrika kuweza kujitosheleza kwa chakula, lakini vile vile kuweza kutoa ajira kwa vijana.
Macho Media, thamani kwa wote.